Hamjambo wanafunzi, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 27. Somo letu ni kuhusu nomino, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha ama lengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze: moja, kutambua aina za nomino; pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kufafanua aina za nomino. Aina za nomino. Nomino ni nini? Nomino ni neno linalotumiwa kumtaja mtu, kitu au jambo fulani. Kuna aina mbalimbali za nomino. Kuna nomino za kawaida. Ni majina ya wanyama na vitu vyenye umbo. Hupatikana katika umoja na wingi. Kwa mfano, kiatu, meza, kitanda, mwalimu. Hupatikana katika umoja na wingi: kiatu, viatu, mwanadamu, wanadamu, mzee, wazee. Aina nyingine ya nomino ni nomino za pekee. Hizi ni nomino za vitu au watu walio na maumbile tofauti. Kwa mfano, majina ya watu, kuna Wafula, Kamau, Amina, Juma, Fatuma. Majina ya mahali kama vile Kenya, Afrika, Tanzania, Namanga, Nairobi. Majina ya miezi: Juni, Disemba, Aprili, Julai, Oktoba. Majina ya masomo kwa mfano hisabati, Kiingereza, Kiswahili, sayansi. Majina ya siku za juma: Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hivyo huo ni mfano wa nomino za pekee. Nomino dhahania ni nomino za vitu ambavyo ni vya kufikirika tu, havina mashiko, huwezi kuviona au kuvigusa. Kwa mfano ugonjwa, huwezi ona ugonjwa, huwezi ona raha, huwezi ona uoga, kiu, huwezi ona utamu pia huwezi ona, werevu pia huwezi ona. Hiyo ni mfano ya nomino dhahania, ni vitu ambavyo huwezi kuviona au kuvigusa. Aina nyingine ya nomino ni nomino za kitenzi jina. Ni maneno yanayotokea kama vitenzi, lakini yanapotumika huwa nomino. Utapata nomino hizi ni vitenzi, lakini ikiwekwa kiambishi ku mwanzoni, unapata ni nomino za kitenzi jina. Kwa mfano, kuandika, kutibu, kuchora, kufagia, kuandika. Mfano wa nomino za vitenzi jina. Aina nyingine ya nomino ni nomino za jamii. Ni jina linalotumika kutaja vitu vingi vinavyofikirika kama kitu moja. Yaani kama vile sema watu wengi ni umati wa watu. Kwa mfano umati, jozi, kikosi, bomba. Utapata ni umati wa watu, jozi la viatu, kikosi cha askari, bomba la noti. Ni jina linalotumika kutaja vitu vingi vinavyofikirika kitu kimoja. Aina nyingine ya nomino ni nomino za wingi. Nomino za wingi ni ambavyo vitu hupatikana katika hali ya wingi tu. Ni vitu ambavyo havihesabiki. Kwa mfano, huwezi kuhesabu sukari, huwezi kuhesabu maji, mate, manukato. Kwa hivyo tumeangalia aina zote tano za nomino. Nomino za pekee, nomino za wingi, nomino dhahania, nomino za kitenzi jina na nomino za kawaida. Hivyo natumai mwanafunzi anaweza kufanya zoezi lifuatalo: taja aina zote tano za nomino, fafanua aina za nomino. Kwa marejeleo zaidi, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi kidato cha pili KLB toleo la 5. Iwapo una swali au mapendekezo ama maoni, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Vile vile unaweza pata kwenye mtandao Elimu TV.